BMG pamoja daima.
Stendi ya Nyegezi ya Mwanza ambacho kilikuwa kitovu cha uchumi wa Mwanza hakipo tena. Wameishia kubandika mabango ya sura zao kwenye zile bati, eti wanaomba kura. Wananyamagana hawana shida, Wananyamagana hawana shida na sura zao, wana shida na soko lao. Makamanda Peoples, nikiwa mbunge wa jimbo la Nyamagana, haki ya Mungu hakuna machinga atateswa. Maamuzi ya ovyo wafanye wao kuvunja soko, adhabu wampe mama muuza nyanya, eti wamuondoe mtaa wa Libeti, eti wamuondoe mtaa wa Milongo, eti wamuondoe barabara za Lumumba. Haki ya Mungu sintokubali. Mimi nikisema na kianzisha sikimbii Nairobi. Nikisema nalianzisha natenga hapo hapo. Kamanda Peoples, Peoples. Kwa hiyo soko letu hatunalo tena. Leo watu walipelekwa stendi ya Nyegezi. Mvua ikinyesha utafikiri sio stendi yenye mkoa ambao ina hadhi ya jiji. Walipelekwa watu bila hata kuwa na vyoo. Wafanyabiashara walikopa fedha zao wakajenga guest houses kuzunguka soko, kuzunguka kituo chetu cha mabasi. Leo wamerudi kwenye umaskini. Maamuzi ya kijinga. Makamanda Peoples, Peoples. Leo kawaone wafanyabiashara wa soko hilo wanaloita soko la muda, utawahurumia. Soko halina mitaro na mitaro iliyopo ina muda mrefu haijazibuliwa. Watu wanaishi maisha ya shida. Miundombinu ya pale watu walihamia wakati hamna hata choo, hakuna umeme, hakuna maji, hakuna ulinzi. Wafanyabiashara wanavuja jasho kununua bidhaa, bidhaa zao zinapotea kwa sababu jiji halikujiandaa kuwahamisha wafanyabiashara. Wanapeleka soko maeneo ambayo hata miundombinu ya haisi haikuwa mizuri, haipo kabisa. Leo mtu anabeba mizigo yake muda mrefu ndio aende sokoni. Hapana, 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 hapana. Makamanda Peoples, Peoples. Ndiyo maana ninaomba mnipe ridhaa ya kuwa mbunge wenu. Lakini kama haitoshi, miundombinu ya soko letu la Milongo sio rafiki kabisa. Tulipata msaada wa taasisi ya Kivulini watujengee soko bora kabisa. Kaka yangu diwani wa hapa mnamjua kwenye masuala ya nani anapenda kidogo anapenda wakaweka. Sasa wameweka tu tupaa tuko hivi eti na lenyewe wanasema wamejenga. Hivi nyinyi mnajua standard za masoko kwenye majiji makubwa? Makamanda Peoples, mimi bwana nimetembea. Kama kuna watu ambao chama cha siasa kimewekeza kuwafundisha falsafa na itikadi ili waweze kusaidia watu, Chadema imenisaidia. Ilinipeleka mji mkuu wa Finland unaitwa Helsinki. Ukifika kwenye masoko unasema nimefika kwenye masoko ya watu wanaojielewa duniani. Imenipeleka kwenda kujifunza Kenya. Nikaenda Nakuru County, kaenda Mombasa, nikaenda na Nairobi. Haya majiji, jiji la Nairobi, jiji la Mombasa yanapaswa yawe na hadhi sawa na jiji la Mwanza.
Lakini miundombinu yetu, ukipata rafiki yako akakwambia Pambalu, twende unipeleke sokoni, kwamba ametoka Kenya, unaanza kujiuliza sasa huyu nampeleka wapi? Ni aibu, ni aibu. Lakini ndugu zangu, kwenye hoja nilizosema, nilisema ninataka watu wa milimani warasimishiwe makazi yao. Hao wanaokurupuka wanasema nimesema wasiondolewe. No, ni hivi, sheria ya mipango miji, sheria namba 8 ya mwaka 2007 inakataza kupima maeneo ya milimani, ikiyataja kuwa ni maeneo hatarishi. Kwa hiyo watu wa Mabatini, watu wa Isamilo, watu wa Pamba, watu wa Butimba, watu wa Mkuyuni, hao watu wote wanaoishi milimani, sheria imekataza wasirasimishiwe. Hivyo hawana uhalali wa kupata hati zinazotambulisha maeneo yao. Kwa mantiki hiyo, viwanja vyao vinakosa thamani na hawawezi wakaenda kukopesheka benki kwa sababu wanaonekana wamejenga maeneo yasiyokuwa rasmi. Ndani ya siku 100 za kwanza kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nitapeleka rasimu ya sheria itakayoiondoa sheria inayokataza watu wa milimani wasipimiwe. Hilo nitalifanya ndani ya siku 100 za kwanza kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Makamanda Peoples, niliwahi kutoa hoja hizi, wakaja na hoja zao dhaifu, wakasema leo tunayaweka kwenye kitu kinachoitwa mpango kabambe, master plan wanaita hivyo, master plan. Wakasema eti hii milima yetu watatafuta waje wawekezaji. Huyo mwekezaji akija akanikuta na hati yangu, si ndo nakuwa na kiburi vizuri zaidi? Hey, hatusemi wawekezaji wasije, lakini wasiambiwe kwamba haya ni maeneo yasiyokuwa na thamani, na wataambiwa tu ikiwa tuna hati zinazotutambulisha kwamba sisi ni wamiliki halali wa maeneo ya milimani. Makamanda Peoples, hoja hii inaweza ikatetewa na mbunge anayetoka Nyamagana na mbunge anayetoka Ilemela, kwa sababu Dodoma hawajengi milimani, Shinyanga hawajengi milimani, Singida hawajengi milimani. Tunaojenga milimani ni sisi. Kwa hiyo tuna unique geographical locations. Yani mazingira yetu ni ya kipekee. Kwa hiyo anayeweza kulitetea hili ni yule aliyeguswa kutoka ndani ya moyo wake, kwa sababu wengine changamoto hii haiwapati isipokuwa wananchi wa jimbo la Nyamagana na wananchi wa jimbo la Ilemela. Changamoto ya maji ni tatizo. Wakina mama mliambiwa mtatuliwa ndoo kichwani ndani ya miaka 5. Mmetuliwa hata kigeleni cha mkononi. Lakini kama hiyo haitoshi, mazingira ya kusomea sio mazuri. Shule yetu ya Milongo ina mwalimu wa physics mmoja, afundishe form 1 mpaka form 4 mmoja. Huyu azalishe madaktari, azalishe na injinia. Kuna watu wananiambia elimu bure, na ndio maana watoto wenu wametoka bure darasani. Elimu bure na darasani watoto wenu wametoka bure.